Wendi wakurangavwa ha
Ni Mlamu Pacho Boy 254
Pacho Boy aturahai.
na Mainge Ngoma Ndivisi.
Indivisi.
Ndivisi.
Pacho Boy ulisomea wapi?
Nilisomea Malomoni.
Ehe.
Nilisoma shule mingi sana za primary, karibu kama sita.
Kwa nini?
Hivyo tu nilikuwa nasumbua.
Ulikuwa unasumbua sana. Alafu high school?
High school nikasomea Mitukuyu.
Ehe.
Ingine pia nilisomea side za huko Miasi.
Ehe.
Yeah.
Alafu sasa ukaendelea hapo.
Nikaacha shule.
Ukaacha? Uliacha ukiwa form ngapi?
Form 3.
Form 3. Kwa nini?
Nilichoka tu na masomo.
Ulichoka? Wa, ni nini ulikuwa unapenda basi kufanya?
Sana nilikuwa napenda kuimba sana.
Oh.
Na kupikana.
Na kupika?
Pia kupikana.
Ulikuwa una fight?
Shule.
Ulikuwa unapenda vita?
Sana.
Ayayayaya. Na hiyo ukiwa shule ulikuwa unapenda mwalimu gani?
Nilikuwa napenda mwalimu Ziaraiko.
Wasiari. Kwa nini?
Alikuwa mzuri, alikuwa ananifundisha neno la Mungu.
Mbona ukaacha neno la Mungu ukaanza kupigana?
Sasa ndiye alikuwa ananibadilisha.
Oh, nice. Na wewe ukiamka asubuhi huwa unafanya nini ya kwanza?
Nikiamka asubuhi nashikanga simu.
Hiyo tu. Hata uombi?
Kuomba siwezi kudanganya, naomba nikilala. Lakini nikiamka siombangi.
Na ni nani huwa unapigia simu sana ama unaongea na yeye sana kwa simu?
Mpenzi wangu.
Oh, unaweza mwambia nini?
Nampenda sana.
Eh.
Nampenda na ako kwa roho yangu. Asiwahi nikosea.
Na unajua 1st August ni Girlfriend's Day, umempangia nini?
Nitakuwa na, yaani hiyo siku kama sitakuwa na yeye, ataelewa juu nitakuwa na show.
Eh. Eh. Oh, utakuwa kazi?
Unajua pia mpenzi wako si lazima utembee tembee na yeye.
Mm.
Sasa itakuwa ni nini Sato.
Eh.
Sasa mimi nitatamba na yeye Sunday.
Oh. Na sasa unajua kupika?
Namanya, najua.
Mboga gani unapenda kupika sana?
Manako.
Managu. Na unaipika vizuri? Na kuku?
Vizuri sana. Kuku hapa. Sasa kuku na manako hiyo najua.
Unajua?
Kwanza ni msichana ukikuja kwangu nikupikie manako.
Eh.
Hiyo siku mpaka utalala. Ninaelewa sana manako. Nikikupikia manako hata huku Nairobi utafeel kama ni ushago.
Eh.
Ndege vifaa zote, maziwa, krimu, utakuta.
Eh. Wow. Na sasa we demu ashai kukata?
Hajawahi, mimi ndio nakataanga.
Ah.
Mimi ndio nakataanga juu mimi sijai ruhusu nikipenda dem sijai mruhusu akuwe na nia ya kunikataa.
Mhm.
Na muonyesha mapenzi ya ukweli.
Mhm.
Lakini yeye mwenyewe nikiona ako hivi mimi ndio namkataa. Mimi sitakangi nikosee mtu mwenye napenda.
Ai. Yes.
Hata kama nakukosea acha nikukosee tu kama hujui. Hivyo. Na tena sifichangi. Mimi kama nakupenda sitakuficha.
Mm. Mhm.
Nitakuonyesha. Ukiwa na najua kuna wasichana wengine ukitaka kumuonyeshana kwa marafiki na ako na ile tabia zake, unaelewa?
Mm.
Sasa wasichana kama hao mimi hatuendanangi nao. Najikata pole pole. Na nikijikata hata hutajua.
Mhm.
Sitakuonyesha. Naenda tu pole pole. Sasa itakuanga tu ukipiga simu saa zingine sishiki. Ama nashikako tunachat kidogo hivyo.
Ehe.
Sasa nakutoa kwa mapenzi na kuleta kwa urafiki. Unakuwa rafiki yangu, hutawahi nichukia. Ndio hata mimi sinanga ex.
Ehe.
Yeah.
Ai. We yako ni noma.
Yeah. Yeah.
Na kulia ushailia tu sababu ya kitu yoyote tu kulia?
Nishailia kwa vitu mingi sana.
Nini ilikufanya ukalia sana? Kitu ilikuumiza zaidi labda?
Kuna kitu iliniumiza huku TikTok.
Mm.
Niliekewa kitu sijawahi fanya. Iliniaffect sana. Ilikuwa juzi.
Mm. Oh, pole.
Niliekelewa kitu mbaya sana, yaani kitu ambaye yenye ilitrend. Na nilikuwa nikibaki peke yangu zingine nalia, najiuliza how comes. Wakaifanya ikakuwa kama serious.
Mm.
Alafu tena marafiki wenye nilikuwa nao wote wakanigeuka.
Mm.
Hiyo ndio kitu ilifanya. Yaani kitu iliyoniumiza kwa maisha yangu ni hiyo. Nimeumia juzi. Hiyo peke yake.
Pole.
Yeah.
Alafu ukikuwa na hasira ni nini huwa unafanya ya kwanza? Kama umekasirika unafanyaga nini?
Nikiwa na hasira naumwanga vibaya sana. Naendaga kulala.
Unalala alafu inaisha?
Nakuanga na ulcers. Nikikuwa na hasira zinaamka.
Oh.
Zinaamka saa inabidi niende nilale.
Wa.
Yeah. Hata saa hizi nikiwa na hasira hapa sitaongea.
Wa, wa. Mm.
Nitanyamaza ndio unapata nikikutana na wewe live nakuanga mpole juu sitaki mambo mingi.
Mm.
Mtu anikasirishe ni huenda nikasirike nianze kuuma juu inaniumanga vibaya, inachoma vibaya.
Mm.
Inaweza nichoma karibu 2 hours kama haijatulia.
Mm. Oh, pole. Na sasa kwa career yako kama msanii, Ni nini wewe ishai kukua tu ngumu kabisa kwa career?
Kwa msanii ni kitu ishaikuwa ngumu sana. Ngumu. Kitu ishaikuwa ngumu labda ni wasanii tu kumpiga vita.
Na wasichana wakusumbui huko kwa usanii?
Wasichana wananisumbua wengi sana.
Wanasema aje?
Msichana anakuja tu anakuambia yani anataka mdate kwa lazima, unaona?
Eh.
Anataka tu mpendane kwa lazima.
Eh.
Alafu wakati mnaanza kupendana unapata anataka umpikie simu na unaelewa sisi wasanii tunakuanga busy sana.
Eh.
Sasa hii kitu inafanya saa zingine naogopa hata kupenda wasichana huko TikTok. Hiyo time ya hello sina.
Ni kazi tu. Na inbox imejaa.
Imejaa, niko na DM karibu mingi kubwa sana.
Huwa unajibu?
Siwezi jibu. Zingine nzuri, zingine mbaya.
Oi. Huwa unachagua ya kujibu?
Na hata sionangi comment mingi. Hizo si nikipost nini leo, nitakuja tena nipost ingine, naonanga tu post.
Oh, upendi kuangalia comments?
Itanikasirisha bure, nikasirike.
Okay.
Labda kuna zingine mtu ameongea vibaya, nyingine sasa hata DM mingi dem atakwambia mimi Pacho Boy reply DM.
Wa.
Si rahisi.
Noma sana. Na sasa kwa career yako hiyo kama msanii, ni nini unaweza ambia mtu mwenye anaanza, mwenye anataka kujoin career?
Yeah. Sasa kitu mimi naweza mwambia ni ajiamini, na ajue anataka kufanya nini, asikize maneno ya watu, asikize hata maneno ya wazazi.
Mhm.
Mzazi hata atakwambia achana na music haitakupeleka mahali. Wewe kimbilia ndoto zako.
Mhm.
Kando na wazazi, kando na marafiki, ukikufa utazikwa peke yako. Utazikwa na mtu, si ni ukweli?
Eh.
Sasa ni hivyo tu, kama wewe ni msanii pambana bana. Jitume, enda studio, toa ngoma mzuri, fikiria. Hata ukiachwa, usiumie. Chukua content kutokea kwa hiyo venye umeachwa, umeumia, andika ngoma kali hapo.
Uimbe wimbo.
Hata kujililisha lilisha kama mtoto na wewe ni msanii. Unaanza kutoa masikio ati machozi ati umeachwa.
Eh.
Msanii haachwi.
Ukiacha unaimba.
Ukiona msanii mwenye anaachwa huyo hajielewi.
Eh.
Hajui kitu anafanya, msanii haachwi. Andika ngoma mzuri mrudishe huyo msichana hapo na hapo.
Ehe.
Ama kama hutamrudisha utapata hata wengi kuliko huyo mwenye ulikuwa na yeye.
Ehe.
Sasa wasanii wengine wanaingia kwa mapenzi, analia mpaka hata anasema sitaki kuimba tena. Kwani kuimba na mapenzi inaingiliana wapi? So toa hapo mistari.
Ehe.
Kama ni ex enda ufukuze. Ex wangu riswa riswa, riswa. Si ni college?
Eh. Kati ya wimbo zako zote ni gani unapenda sana, Pacho Boy?
Orumundu wera Yesu semanyata hawi. Semanyata. Ati ex wangu riswa riswa, riswa. Riswa riswa, riswa riswa. Kobolata, no kobola busabola kabango mzango. Hiyo namaanisha nasema hivi, ex wangu riswa kabisa, ukirudi utakuwa unatafuta tena maneno.
Mhm.
Hizo ndio ngoma napenda.
Asante sana.